Naam. Ilikuwa ni launch design kama mwana akapata maidea mengi sana pale. I hope you guys killing it. Tuko ndani ya Friday Night Live, unasikiliza kupitia East Africa Radio, pia unatazama kupitia EastAfricaTV right now. Your boy T Walk 360 holding it down, na bado kuna burudani nyingi sana. Kama ndo kwanza unaungana nasi basi hujachelewa, japo kuna vitu fulani vimekupita hivi, lakini bado tuko sawa, sio Bill?
Yeah, tupo.
Tuko fresh eh?
Ah, bala.
Design kama sisi tunakuweka sawa pamoja na DJ Summer ili uweze kuweka mood na vibe yako poa kwa ajili ya weekend, kwa ajili ya ku go out na ku have fun with friends. Tuko na wageni wengine studio pia time hapa. Tuko na Martha, right? Martha, shika hii hapa. Mambo vipi Martha?
Asante sana. Poa, poa.
Mambo vipi? Poa. Shwari.
You look beautiful, Master.
Shwari.
You look
Kabisa.
Asante.
beautiful.
Thank you so much.
Bwana wewe. Alafu tuko na M-Rap Lion.
Yo, yo, you already know M-Rap Lion, Young King, they call me Soul Rapper. I'm in the building, baby.
Umekuja na nani leo M-Rap?
Huwezi kuamini leo nimekuja peke yangu.
Peke yako tu.
Sema Bill Sepenga ameona kama nimekuja na mtu, ila no man.
Yeah, nikajua Simba bwana
No.
Mwenyewe tu leo eh?
Yeah.
kama analiwakilisha
All alone.
Ulikuwa wapi M-Rap?
taifa sasa hivi.
Hebu tumuulize M-Rap ulikuwa wapi?
Nilikuwa home of course kwa sababu nilikuwa najua na interview, kwa hiyo nilikuwa najiandaa ili nifike hapa mapema.
Okay. Na ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana. What's up?
Yeah.
Ni nini?
Of course nilikuwa kimya, naweza nikasema Tibwe kama nakumbuka ni kama miezi 4 au 5, kwa sababu niliachia project yangu ya It's Not Too Late featuring Mayunga ambayo naweza nikasema ilifanya vizuri sana.
Yes. True that.
Yeah man. Na ile pale ilinipa mimi nguvu na ikanibidi sasa niingie tena chimbo nikafanya kitu kingine, alafu nikija kwa watu nisiongee sana, niwaoneshe what I gotta do man.
Umekaa pembeni ya mtoto mzuri M-Rap hapo, hata jina lake hujamuuliza anaitwa nani kweli?
Umeona? Yeah, one time. Bili unaniruhusu?
Mkabidhi mic.
Eh.
Okay.
Mkabidhi mic, mkabidhi mic ajitetee.
Yeah, one time.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Dezanda.
Eh?
Naitwa Dezanda.
Lizanda.
Yeah.
Hebu tukuone. Unaweza kugeuza kofia kidogo tukuone vizuri. Naam. Wewe ni nani wewe?
Mi ni dancer.
Wewe ni dancer wewe. Una dance vizuri kabisa.
Yeah. Kabisa.
Nice. Oi, tuko na brother pia kwenye coach hapo right now, amechill, amerelax. Mwambie ni nani yuko studio right now.
Yeah, mimi naitwa Freddy. Au Frezo, mimi ni dancer.
Freddy, wewe ni dancer pia. True that. Ni msanii gani ambaye ushawahi kudance naye? Mkabidhi mic nimsikie. Ushawahi kudance naye msanii gani ambaye?
Wasanii wengi. Sasa hivi nipo kwa Navy Kenzo.
Sasa hivi uko kwa Navy Kenzo. Okay bro, na wewe pia uko kwa Navy Kenzo?
Hapana.
Sasa hivi uko kwa nani?
Nafanya kazi na Martha.
Ah.
Aha, bwana eh.
Sio mchezo, unaliwakilisha taifa ujue kaka.
Martha, unasimamiwa na Prince Dully Sykes. Hapo nako kuna tatizo. Ndugu zangu mimi kamusi nini, naombeni kamusi. Hapa kuna tatizo. How are you?
I'm good. How are you?
You good?
Yes, I'm fine.
Welcome to Friday Night Live.
Thank you so much for having me.
The biggest show in East Africa.
You're Tanzanian.
Yes, I'm Tanzanian.
It's mass.
Help.
What tribe?
Wazigua.
We Mzigua wewe. Bwana, Mzigua
Oh yeah?
Yes.
wapi wewe Martha wewe?
Tanga.
Wa Tanga wewe. Kwa una vitu fulani hivi, mtoto wa Kitanga nini? Au ushaviacha hivi?
I cannot. Huh? You should speak English.
Mtaniua leo, mtaniua leo. I mean you come from Tanga, you know?
Yeah.
They say people that come from Tanga, they know how to treat a man nice. They know how to love, spread the love.
I know what they say.
You know what I'm saying. So you have that in you.
Yeah, I know what they say. Maybe.
Oh yeah, maybe I would love to find out.
Mm.
So what's up? You're doing music right now and under Prince Dully Sykes.
Yes, I am. Yes, I'm his artist from his studio.
You're his artist from his studio.
Yes, from his studio.
So what happened?
Yes.
How did that come along?
That happened a while ago. I think 2 years ago. I met him through my assistant manager and he heard me singing and he thought it was good. So we started working together.
Bill, nitakwambia baadaye, usijali.
Ah, kaka wewe ili yai ili mpaka isike kwa mwezi nimekula vitu kidogo ndo ningeelewa hivi niko soba na mfungo yai zito sana hili.
Nitakwambia baadaye ndugu yangu Bill. So if you're Mzigua, you come from Tanga, how comes you don't know even a little bit of Swahili?
I know a little bit of Swahili.
What do you know? What words of Swahili do you know?
I can greet people.
Huh?
I can greet people in Swahili, yes.
Only Greek.
I'm working on it though.
Kwa hiyo nikikwambia wewe una wenzele kubwa uelewi yani.
I am working on it. I have a teacher now who is teaching me Swahili, so I'm working on it.
You used to be a group before.
I have been in a group, yes, as well, yes.
Then what happened? What's with the solo?
The one, my dada, she was my dada. With she, yeah, she, my sister, yes, and
Your dad unamaanisha your sister. Oh, bwana wewe.
Dada.
she is Dutch.
My daughter.
Yeah, no, dada, my dada, yes, my sister, and she is Dutch, and she actually wanted to focus more on music in Holland, while I just wanted to focus on music in Tanzania.
Huh? Your dada, okay. Una bwana?
Mm?
Una bwana?
Wana?
Yani yeah, do you have a A manager that you know cares for music?
I have three managers, actually.
Three managers. You have three managers?
Yes, I have three of them. Yes.
Whoa! How do you handle three managers?
It's fine. It's not we are a team. So we work as a team and it goes well.
Okay, why did you pick to work with Dully Sykes and not any other artist right here?
I got to meet Dully Sykes and there was a vibe in the studio and it was good and the working together went well and we were making good music, so why not?
Okay, who do you love to put in your songs apart from Dully Sykes? Who else?
I actually worked with other artists as well.
Okay.
I didn't drop everything yet, but I worked with a lot of good artists already.
Yeah. Sepenga, muulize swali mtoto Sepenga.
Eh bwana
Zamu yako.
kaka.
Naam.
Ah, la, bwana kwa mimi.
Hata moja tu Sepenga.
Ah, me like her, she look beautiful nini.
Yeah.
Hivyo.
Yeah. Bro, kamaliza. Did you hear him?
Huh?
Did you hear what he said?
You look beautiful.
Yeah, he said you look beautiful.
Yes. Thank you so much.
Oh, wow. Press play. Let's watch your video, right?
Sawa.
Press play. Gonga, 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 gonga kichupa. Sasa unaonaje? Iko poa? Nimepagawa. Dully bwana. So there's rumors going around that you and Dully Sykes have a thing. Yeah. Let's check it.
Oh, really?
Iko serious.
No, Dully is my family. He is my brother, yes.
Your family.
He's my family.
Lakini he's Zaramo. You are
So there's no thing going around you and Dully Sykes.
No, he is my family. He's my blood.
Okay. Are you married?
No, I'm not married.
Okay. You have a boyfriend?
I don't know.
You don't know? Nice, nice. M-Rap, niambie ndugu yangu.
Yo, yo, yo. Da kama kawa.
Wema.
Niko poa.
So I hear you have a new track here, bro. You know what I mean?
Ya, nina nyimbo yangu mpya. Of course, this is my second project, nyimbo yangu ya pili under Mook International, kwa sababu tangia nimekuwa signed chini ya Mook International, nilitoa It's Not Too Late.
Yeah. Yes.
Hii hapa ndo project ya pili, alafu this time around naweza nikasema kwamba it's something different kwa sababu watu wamekuwa wakizoea sana wakinisikia M-Rap kwa beat nyingi za AM Records and all that, lakini I can tell you something, au naweza nikawaambia watu kitu kimoja kwamba this time around nimediriki kuweza kumchukua producer mpya kabisa, kwa sababu hii ndio nyimbo yake ya kwanza, ila ni mtu ambaye nimeamini katika uwezo wake, nimependa sound yake, nimeamini katika kitu ambacho tumekifanya. That's why nimeweza kuifanyia pia hii ngoma video inaitwa So Higher featuring I mean, nimefanya na vocalist wa ziada, kuna wa kike na wa kiume, mmoja anaitwa Stelina, mwingine anaitwa Flo J.
Naam. Kweli.
Wao kwenye video hawajaonekana, lakini kuna mchango mkubwa sana wameufanya. So one time for my people, au sio? Hii hapa kwa ajili ya watu wangu wote wa club, Billy Sepenga mmoja hapo na wengine wote, au sio? So I did this for you,
ndio.
Press play right now.
man.
Ngoma mpya kabisa ya M-Rap na unaisikiliza pia kupitia East Africa Radio right now kupitia Friday Night Live.
Hey. Yo yo.
Okay, kwa nini ni nini kilichokuambia umthubutu producer mpya kabisa na kumkabidhi kazi yako?
Pa, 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 pa. Kwa sababu unajua naweza nikasema kitu kimoja kwamba unajua katika maisha siku zote kitu kinachoangaliwa ni uwezo, na mimi kwa sababu nipo tayari kwenye position fulani, kwa hiyo ninaweza kujua hiki ni kitu kizuri na watu wanahitaji tu nafasi. Watu wengi sana wanajua hapo mtaani na wana hasira.
Yep.
Maproducer wengi ambao naweza nikasema ambao wako katika nafasi, kuna wengine unakuta kwa sababu wako pale, that's why unakuta hawaoni ile competition, unakuta yani kama wanachukulia poa, lakini kuna watu ambao wako chini, trust me, wana hasira sana. So that's why nikafanya hiki kitu na nimebadilisha sound pia katika huu wimbo.
Okay.
So yeah, this is M-Rap Lion one time.
True that, true that. You have dancers already.
Yes, I do.
You guys are serious, huh? I know, I know.
Yes, of course.
So they can dance with you, right?
They can dance, yes.
Both of them, right?
Obviously.
I want you to perform with them right now.
Okay, but I'm not, I have high heels on. Man.
But you can just, you don't have to.
I can perform.
Yeah, you can, right? Yeah. I've seen Beyonce do it in high heels. Why not you, huh?
Do you compare me with Beyonce now?
You're so hotter than her.
Ah.
You're so hotter. Bise, hey, ngoja, ngoja. Mimi najua mimi sipendi haya mambo.
Wow.
Bisepenga, uliza hata kwa Kiswahili mimi nitatafsiri. Yeah.
I got nothing to ask her.
Lolote tu ili naye aone kwamba wewe umemuelewa. Mimi najua umemuelewa bibi.
Acha wacheze kidogo kwanza dances zake. Alafu tuone kabisa ile nini
Tuangalie.
Yeah. Ngoja, ngoja, ngoja nikutolee mic hii hapa ili uweze kudance bro vizuri kabisa bila shida yoyote.
imekaeje.
Naam, tumbukize kwa hivi afu tuvute kwa chini kidogo.
Au sio? Ah, lakini it's a nice video.
Thank you so much.
Very nice video.
Thank you so much.
Very, oh my, Bill Katisha. Well, yeah, you have the flow, you have the flow.
Ila tu tunaamua.
You have the flow. Camera pale. Come on guys. You okay?
Studio
Close to me, right? Come here, come here, close to me. You know what I mean, right? So to finish up, if people want to follow you, want to know about you, want to know the new tracks, new videos, where should they hit it?
Instagram, Martha Joseph Official. Facebook, Martha Joseph. Twitter, Martha Joseph. Everyone, everything. Martha Joseph.
Baba yako anaitwa Mzee Joseph, eh?
Huh?
Baba yako anaitwa Mzee Joseph, eh?
Yeah.
Naam. Umeitikia tu umenielewa. Your dad is Joseph, right?
My dad, no, my dad actually is no.
Oh. You see?
Oh, wait.
Yes, yes, yes.
Ah, shit.
Tatizo hilo.
No, it's a family name.
Thermos check it.
It's a family name.
Your family name, right?
Yeah.
Nice, nice. Welcome to Friday Night Live.
Asante sana, asante.
M-Rap, kwa kumalizia tu unaambia nini fans nini na ma yeah.
Yeah. Da, naomba nivue kofia kabisa. Yeah.
You look good, my man.
Okay. I look good. Au sio?
Yeah.
Thank you, man.
Nice hairstyle.
Au sio? Yeah, man.
Like the hair.
Okay, au sio? M-Rap Lion hapa, nashukuru sana watu wangu kwa response ambayo mmenipa, kwa sababu niliposti tu teaser, then I saw that love ambayo mmenionyesha, au sio? Kwa hiyo mkitaka kuupata wimbo wangu huu hapa mpya exclusively, mtaweza kuona kwenye bio yangu pale, nitaweka link pale, mtaweza kupata, mtaweza kusikiliza vizuri, and then link ya video itakuwa kwenye Muki International, au sio?
True that, true that.
Thank you for the support, au sio? Nashukuru sana FNL, nashukuru sana EastAfricaTV. Bila nyie mimi nisingekuwa hapa M-Rap Lion one time, na hii hapa naomba tuipokee watu wangu, tuifikishe mbali, au sio? So haya, one time baby.
Nice, nice. True that.
He's humble guy.
Yeah man.
Matisha.
Yeah man. Yeah.
Oya, M-Rap katisha ise, au sio?
Bless.
Nice. Oya, design kama tunakwenda kwenye short break, tukirudi mjengoni tutapiga story pia na wageni wengine wengi tu. Trust me, unaisikiliza kupitia East Africa Radio na inatazama kupitia East Africa TV.
Oh, shout